Wahusika. Wahusika, tuangalie sifa na umuhimu wa wahusika. Kwanza kuna Tumaini. Tumaini ni mwenye tamaa. Anatamani kumiliki mali kama Nina. Anatamani kumiliki mali kama ya Nina. Unaweza kupea mfano mingi ya tamaa ambayo anayo. Anatamani nini? Anatamani mume, anatamani watoto. Kwa hivyo ni mwenye tamaa. Ukiwa na tamaa tunasema ni pale unataka kitu kupita kiasi. Pili, Tumaini ni mwenye tumaini, ni mwenye tumaini. Hata kama hajapata kazi, anasema kuwa ataendelea kutafuta kazi akiamini siku yake itafika. Licha ya kutafuta kazi kila mahali bila kuona, anasema kuwa kutafuta kazi ataendelea, atazidi kutafuta kazi akiamini siku yake itafika. Tumaini ni mwenye utu. Ni mwenye utu kwa sababu hataki kuwa mzigo kwa yeyote. Anapoona ameishi kwa muda kwa Nina, anaondoka. Ingekuwa ni wengine wako pale kwenye kasi, mtu angekaa mpaka afukuzwe. Kuna watu wana hiyo tabia. Kwa hivyo hataki kuwa mzigo kwa yeyote. Kwa hivyo wakati anaona kuwa amekawia kuishi kwa Nina, anaondoka. Na pia sema kuwa hataki kuwa mzigo kwa yeyote kwa sababu anamdanganya Jeffa amekula alikokuwa, ndio asimuongezee gharama. Na ilhali tunajua kuwa hakuwa amekula. Tumaini ni mdanganyifu, au ukipenda unaweza kumuita ni mwongo. Na kwa nini tunasema yeye ni mwongo? Anamwadaa kondakta wa basi kuwa kipochi chake kimepotea. Tumaini ni mwenye bidii, anazuru kila sehemu kusaka ajira ili aweze kuwauni bibi yake Farida na mwanawe Radhi. Na mwisho, Tumaini ni mkakamavu au jasiri. Anatoka kwao na kuhamia nchi ya Wabongo kusaka kazi. Kwa hivyo unaweza kusema ni mkakamavu au jasiri. Kwa hivyo anahamia kutoka kwao Kenya, anatoka kwao Kenya na kuhamia nchi ya Wabongo kusaka kazi. Na unaweza kuongezea mwisho tu kujifurahisha ni mwoga. Kwa sababu anapoona Romeo anageuka kuwa jini, anaanza kukimbia na anakimbia na anamruka ya juu, si ndio? Na anatoka anakimbia, ni mwoga. Kwa hivyo tuzungumzie umuhimu wa Tumaini. Kwa hivyo ni kielelezo cha nini au anaonyesha nini? Kwanza, kupitia kwake masaibu yanayokumba raia nchi za kigeni yanaonekana. Masaibu ya raia nchi za kigeni, kwa sababu yuko kwa Wabongo, kwao ni Kenya. Kwa mfano, kukosa chakula. Pili, ni kiwakilishi cha bidii, au unaweza kusema ni kielelezo cha bidii kwa sababu anafanya bidii kutoka kwao na kuja kusaka kazi kwa Wabongo. Tatu, ni kiwakilishi cha matatizo ya maskini.
Na mwisho anaonyesha unafiki katika dini. Na mfano utatoa upi pale? Nilikwambia ukiandika umuhimu lazima udondoe mfano. Anamwambia Mwenyezi Mungu akiomba kuwa akimsaidia kupata kazi, si ndio? Na kile anataka atafanya nini? Atamwabudu kila siku. Fungua hapo.
Mwalimu, nataka kuomba kitabu hapa.
Sawa.
Mutheu, can you bring your book? Kama hujui kitabu sawa. Hujui ulikoandika? Haya leo.
Kurasa 87.
37, 80, 87.
80. Nikawa mtu wa Mungu wake. Nikawa mtu na Mungu wake, kama nimeweka maktaba na Mungu, nikawa nina kandarasi naye, afanikishe riziki yangu, nami nimtumikie milele. Mimi naye, naye nami. Muda huo nilikuwa mlokole sana, hakuna ibada iliyonipita.
Hata hiyo utaongezea kwa ulaghai. We! Kwa nini asimwabudu sasa hivi? Alafu apate nini? Kazi. Tuingie kwa Nina. Kwanza Nina ni mwenye utu kwa sababu anamkidhia Tumaini mahitaji yake yote. Na tunajua kuwa Tumaini ni raia wa nchi nyingine. Kwa hivyo ndio maana tunasema Nina ni mwenye utu kwa sababu anamkidhia Tumaini mahitaji yake yote bila lalama. Pili, ni mshauri. Anamwonya Tumaini ajihadhari na wabongo wasije wakamwacha kwa mataa. Ni mfadhili. Ni mfadhili kwa sababu Tumaini anapoishi kwake anamfadhili kwa kila kitu. Au unaweza kusema anamtumia hela kwenye simu, si ndio? Ni mfadhili, anamtumia hela kwenye simu. Na mwisho ni mwenye kujali. Kwa hivyo anamjulia Tumaini hali yake mara kwa mara baada ya kuondoka kwake. Umuhimu wa Nina ni kiwakilishi cha utu, au unaweza kusema ni kiwakilishi cha ubinadamu, kwa sababu anaishi na anampa Tumaini mahali pa kuishi baada ya Tumaini kutoka kwao bila kulalamika. Pili, kupitia kwake anadhihirisha nafasi ya mwanamke katika jamii. Nafasi ya mwanamke katika jamii. Kwa mfano, ni mwenye mapenzi ya dhati kwa rafiki yake nani? Tumaini. Na mwisho ni kiwakilishi cha utabaka na mipaka yake katika jamii. Na tunasema ni kiwakilishi cha utabaka kwa sababu yeye yuko tabaka la juu au yuko katika tabaka la wakwasi. Ndio maana anaweza kumwauni nani? Tumaini. Anampa kila kitu na zaidi tena anamtumia pesa.
Jennifer. Jennifer ni mfadhili au unaweza kusema ni mwenye utu. Anamkidhia Tumaini anapoondoka kwa Nina. Ndio maana Tumaini anasema kuwa pale kwa Jennifer anatumia nini kwake, anatumia vitu vyake kama vile sabuni, mafuta na vitu vingine vidogo vidogo. Pili, Jennifer ni mwenye shukrani. Anamshukuru Tumaini kwa matembele. Alimnunulia matembele wakati alikuwa anatoka pale kwa Nina akija kwake. Ni rafiki wa dhati kwa sababu anamlisha Tumaini na kuishi naye kwake. Umuhimu wa Jennifer ni kiwakilishi cha urafiki wa kufaana katika dhiki, kwa sababu Tumaini hakuwa na mahali pa kuishi kwa sababu hakuwa kwao nchini na hakuwa amepata kazi. Utatoa ule mfano kwa sababu umuhimu nilikwambia lazima udondoe mfano. Kwa hivyo ni kiwakilishi cha urafiki wa kufaana katika dhiki. Pili ni kielelezo cha utu. Na mwisho, kupitia kwake tunajifunza kuwa na shukrani kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Kumbuka alikuwa ameletewa matembele na nani? Na Tumaini. Kwa hivyo tuwe na shukrani kwa vitu vidogo vidogo. Romeo ni laghai, anamdanganya Tumaini kwa kisingizio cha mahaba. Yaani anamdanganya kwa kusingizia kuwa anampenda. Mtu umepatana hapo hapo kwenye ufuo. Si kwenye ufuo, alipatana wapi? Coco Beach. Alafu umeanza kumpenda na unataka kumuoa siku hiyo hiyo. Kwa hivyo anamhadaa Tumaini kwa kisingizio cha mahaba, lakini anataka kumtumia kwa matambiko. Si alikuwa anataka kumtoa? Anataka kumtumia kwa matambiko. Si alikuwa ameambiwa damu yake inagojewa, si ndio? Harakishe. Pili ni katili. Anamlazimisha Tumaini kuwa mke wake wa kipepo. Si alikuwa anamwambia pale mwisho hivi. Anamwambia kuwa ameshaingia katika ulimwengu huo na hawezi kutoka. Kwa hivyo anataka kumlazimisha Tumaini kuwa mkewe wa kipepo. Umuhimu wa Romeo: kupitia kwake ulaghai wa kimapenzi unadhihirika na hatari zake. Kwa hivyo kupitia kwake ulaghai wa kimapenzi, yani ule udanganyifu wa kimapenzi unaonekana na pia athari zake. Unaweza kupata kuwa umetolewa kama kafara. Ni kiwakilishi cha utapeli na uongo katika jamii.